Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Of course tulikuletea updates kuhusiana na kipindi cha kwanza cha mpambano wa ligi ya shirikisho kati ya klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Marumo Gallants, mpambano ambao ulikuwa umechezwa huko South Africa katika uwanja wa Royal Bafokeng Stadium. Of course ni moja kati ya mipambano mikali na moja kati ya mipambano mikubwa pia, by the way, kama ambavyo tulikujuza last time, timu zote zilikuwa strong, zilikuwa zinapambana kuhakikisha zinaleta matokeo, lakini imekuwa sivyo ndivyo, kwani ni half time kwa sasa pindi ambapo tunaongea, lakini klabu ya Yanga imeshinda ubingwa wa goli 2-1. Half time Mayele alitetema dakika za 45 karibia na kipindi cha kwanza kuisha, lakini baada ya kuingia tena uwanjani mtu mzima Musonda pia takriban dakika ya 62 aliongeza pia goli la pili. Of course Yanga walikuwa wanaongoza kwa goli 2 baada ya half time, lakini end of the day zile dakika za nyongeza pia Marumo walifanikiwa kupata goli moja, na mchezaji ambaye alichungulia lango la Yanga ni mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Chivaviro. Of course ni moja kati ya mchezaji mzuri pia, by the way tuliona anapambana sana kwa juhudi zote na hatimaye akaleta ushindi kwa timu ya Marumo Gallants kutokea South Africa kwa Madiba. Ebana, shout out sana kwa Yanga kwa sababu kila kona kelele zimekuwa nyingi, furaha pia zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia imekuwa tofauti kidogo kwa mashabiki wa Simba kwa sababu walikuwa wanaishabikia timu ya Marumo Gallants kutokea South Africa. Ebana, lakini Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates kama ni mshabiki wa Yanga au kama ni shabiki wa Marumo Gallants au kama ni shabiki wa Simba pamoja na klabu yoyote ile, kwa the way ambavyo umeuona mpambano, una kipi cha kuongea au una comment gani ambayo ungependa kuwashauri kati ya klabu ya Yanga pamoja na Marumo Gallants kutokea huko South Africa? Bana, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja, lakini nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, this time pia wananiita Mr Updates. So sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, bye bye.